Katika shughuli ambazo pengine zinaisimamisha Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa muda mfupi kuzisubiria dakika 90 hizo za heri na haja ni Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka nchini Kongo, nikiwa na maana mchezo ambao utawakutanisha katika michuano ya kombe la shirikisho. Na mmoja wa watu ambao wanatamani kukusimulia kile ambacho kitakuwa kinahusisha kwenye mchezo ni mmoja wa wachambuzi nguli na bora kwelikweli nchini Tanzania, Lilian Mukulu, ambaye huyo hapa bwana leo anaenda kunipa picha ya mchezo husika utakuwaje, Young Africans wafanye nini ambao ni timu ya nyumbani, lakini pia TP Mazembe wana ubora sehemu gani ambapo Young Africans wanatakiwa wakaze nati ili kuhakikisha alama tatu zinasalia nchini. Historia kubwa ya TP Mazembe nchini kuwahi kucheza katika ardhi hii na kuondoka na alama tatu, lakini awamu hii wanakuja kucheza na Young Africans ambaye ana kiu na haja na alama tatu. Lilian, tunaenda kuwatazama Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Nipe picha huu mchezo ni mchezo aina gani?
Cha kwanza oga unasemaga kunaga James wa kawaida eh?
Hakuna James wa kawaida na hakuna James Mzembe, labda ungekuwa unaitwa wewe Lilian James.
Alafu sasa sisi oga tunasemaga kunaga mashoto ambaye wa kawaida, sisi team mashoto oga tunaga baya. Ni moja la kundi la watu wachache ambao tumejaliwa vitu vingi sana. Tukirejea katika mchezo wenyewe kwangu, utakuwa mchezo mzuri. Cha kwanza ni timu mbili ambazo zinatumia aina mbili tofauti za aina ya uchezaji. Yaani timu moja inaamini katika kumiliki mpira, timu moja inaamini katika kucheza mchezo wa counter attack. Yaani hawakai sana na mpira mguuni. Na ukitaka kuamini kwamba ni mechi ngumu, umetoka kuzungumza hivi sasa kwamba TP Mazembe wamekuja Tanzania mara nyingi sana, ila hakuna timu ambayo ilifanikiwa kuondoka na alama tatu dhidi ya TP Mazembe. Si kwa sababu ya historia. Ukiuliza katika historia, hii ni timu ambayo kwanza ina rekodi nyingi sana za CAF. Ni moja ya timu tishio sana. Ni moja ya timu ambayo ina kumbukumbu nyingi sana. Na moja ya kumbukumbu ambayo naikumbuka ni michezo miwili kati ya Simba na TP Mazembe ambapo nahodha wetu Mbwana Ali Samatta, mimi napenda kumuita striker vichwa, yani mtu mmoja ambaye kutana naye kwenye swala la heda waga hakuachi. Ni watu wachache sana wenye hiyo tunasema karba kwamba anajua namna gani ya kujiposition kupiga vichwa, hasa ukiangalia na style ya umba aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hawa ni wana kumbukumbu nzuri na uwanja wa na ardhi ya Tanzania, anza kasema wana kumbukumbu bora kabisa na ardhi ya Tanzania, kwani washakutana na miamba hii yote miwili, washakutana na Simba, ashakutana na Young Africans. Tukirejea katika mchezo ambao TP Mazembe amecheza weekend iliyopita dhidi ya Bamako, unaiona ni TP Mazembe ambao licha ya kuwa katika uwanja wa nyumbani, asilimia ya umiliki wa mpira na timu ya ugenini ilikuwa kama vile vinaendana, ni 51 kwa 49. Kwa hawakupishana sana, ila ukiwatazama Bamako walipiga pasi nyingi zaidi ya TP Mazembe. Bamako alipiga pasi 337 kama sio 47. TP Mazembe alipiga pasi 334. Kwa hiyo you can see kabisa kwamba hawa si timu ambayo inamiliki mpira. Kwa hiyo inaweza kuwa added advantage kwa Young Africans kwamba Yanga wao wanajua kumiliki mpira. Kikubwa nachokitazama kwa timu ya Nabi, they still miss Feitoto. Yes, ni kauli ambayo watu wengi hawataki kuizungumza. Watasema eneo la kiungo linacheza vizuri. Ila ukirejea katika mechi tatu ambazo tuseme, ukirejea tangu Nabi aje katika kikosi cha Young Africans, Fei achezi namba 8. Fei achezi kwenye eneo la midfielder. Fei anacheza eneo la juu katika eneo la ushambuliaji. Yaani amekuwa mtu ambaye anajua namna gani ya kumconnect mshambuliaji tegemezi wa Young Africans Fiston Mayele na timu nzima. Tazama mechi yao ya weekend iliyomalizika Young Africans. Mayele alikuwa kama mtoto ambaye ametengwa. Yaani hawa wako huku, yeye yuko huku. Alikuwa anakosa mtu wa kufanya connectivity kati yake na timu nzima. Nabi alianza na wachezaji ambao wana historia au wana experience. Kwa mfano mtu kama Tuisila Kisinda alikuwa ametaka kuchukua taji la Confederation msimu wa na RS Berkane, ila you can see kabisa kwamba walishindwa kufanya connectivity ya mshambuliaji wao dhidi ya timu nyingine huku nyuma. Anapokuwepo Faisal Salum, mara nyingi tunaona namna gani ambavyo anajua kulitumia eneo la mwisho la mpinzani wake, kwamba kwenye 18, nje ya 18 yard, mara nyingi lazima utamkuta Fei pale. Yaani lazima utamkuta katika eneo lile, either akiwa na umiliki wa mpira au akiweza kufanya majaribio kupitia mipira ya second ball. Jana kumradhi, last weekend unaitazama Young Africans ni kama vile Mayele alitengwa. Yaani Mayele alikuwa katika zoni yake na timu nyingine ilikuwa katika zoni yake. Ila kwangu naamini ni mchezo muhimu sana kwa Nabi, kwa sababu kama anahitaji kuendelea katika hatua hii ya makundi, lazima kama nilivyosema kwa Simba, uwanja wa nyumbani lazima utumie vizuri. Ana mechi tatu katika uwanja wa nyumbani. Hizo mechi tatu kwangu I believe kama anaweza kaondoka na alama 9 itakuwa ni faida kubwa kwa Young Africans, kwa sababu kwanza it's home ground. Umepoteza mechi ya kwanza ugenini, ana mechi ngumu sana nyingine ugenini dhidi ya TP Mazembe. Kwa lazima huu uwanja wa nyumbani autumie ipasavyo ili kuweza kujiweka katika sehemu salama. Kwa hiyo katika mechi hii ambayo anaenda kuanza home, cha kwanza akubali anakutana na timu ambayo ni ngumu. TP Mazembe they love mpira kugongana, yani kwa sababu ya aina ya mili, aina ya body morphology ya wachezaji wao, aina ya eneo wanaotoka, wamekuwa ni timu ambayo inacheza mpira mgumu sana. Kwa lazima kitu cha kwanza tunataka kukiona katika mechi hiyo, utimamu wa mili ya wachezaji wa Young Africans. Je, wanaweza kupishana katika battle ya man to man na wachezaji wa TP Mazembe? Ukitazama mili yao ni mili ambayo imejaa kiasi fulani, na lazima Young Africans wawe makini. Mchezo wao wa weekend wamefunga mabao mawili ambao ni third pieces. Mabao mawili kwa sababu ya mipira ya cross. Yes, napenda sana uchezaji wa Dickson Job, napenda sana uchezaji wa Bangala, ila I don't think it's right Bangala kucheza katika eneo la ulinzi. It's high time Job akatafutiwa mtu wa kucheza naye. Tumeona amemsajili beki mpya. Kama atakuwa na kiwango kizuri, kati yake au Mwamnyeto acheze na Job, Bangala asogee katika eneo la katikati. They still need him katika zone ya midfield. And lazima awepo mtu ambaye anaweza kuiprotect defense ya Young Africans. Aucho si mkabaji, yani ukisema Aucho is more a central midfielder kuliko a defensive midfielder. Na katika michuano hii ya mikubwa namna hii lazima uwe na typical defensive midfielder kwa sababu ya kulinda defense yako. Ukiacha wazi na kukutana na timu ambayo iko very solid, timu ambayo inaweza kupita katika 18 yard, ni timu ambayo iko katika kiwango bora. Kwa nini nasema hivyo? TP Mazembe mabao yao yote ambayo walifunga juzi si mabao ambayo yanatokana na set pieces, si mabao ambayo yanatokana na cross, ni mabao ambayo yanatokana na inside play. Yaani timu inacheza, inatengeneza mashambulizi, inavuka zoni yako, inaenda kuonana na goalkeeper wako. Kwa kama unakosa mchezaji ambaye anaweza akawa msaidizi au msaada mkubwa katika eneo lako la ulinzi, maana yake unaitengeneza timu yako iwe very vacuumed, iwe open. Kwa kwangu natamani kumuona Bangala akirudi katika eneo ambalo lilimpa MVP. Bangala tangu anacheza AS Vita tumeweza kumuona katika eneo la midfield.
Bwana Lilian, moja ya timu ambazo zina wakongomani wengi ni Young Africans. Nikiwa na maana pengine kuna wachezaji zaidi ya watatu ama wanne ambao ni wakongomani. Ni faida kwa Yanga kucheza na timu kinara Kongo, alafu timu yako ambayo wewe unayo nikiwa maana Young Africans kuna wakongo wengi ambao wanaijua TP Mazembe. Ni faida hiyo?
Yes, kwa sababu unakuwa na unajua kabisa, unajua bahati nzuri hawa wachezaji outside the pitch ni marafiki. Unaelewa? Ni faida pia ni hasara. Unajua outside the pitch hawa wachezaji wengi ni marafiki. Inawezekana mtu akajua mwenzangu bwana eneo hili ana ubora mkubwa sana, ila eneo hili bwana ana ubora wote. Kwa ni faida ni pamoja na hasara, kwa sababu kwanza inawezekana kuwa wanajuana sana, inawezekana kuwa wanafahamiana sana, ila ukiangalia pia na hao Wakongo wanafahamu wachezaji wenu. Kwa inawezekana pia akajua namna gani ambavyo anaweza kumhandle Mayele, kwa sababu Mayele amecheza misimu mingi DRC Congo kuliko alivyocheza hapa. Huu ni msimu wake wa pili. Inawezekana amekutana sana na TP Mazembe, amekutana sana na mabeki wa TP Mazembe. Kwa inawezekana wanajua namna gani ya movement ya Fiston Mayele, wanajua namna gani Tuisila Kisinda anacheza, wanajua namna gani Moloko anacheza, wanajua namna gani Bangala anacheza. Ila shida sio kutambua anachezaje. Kikubwa ni jinsi gani kocha anaweza kuingia na anaingia na mfumo gani kwa kabili wapinzani wako. Unajua kuna wakati mwingine tunasema kwamba mbwa ukishamjua jina akupi tabu, ila wakati mwingine unaweza kumjua jina akakupa tabu. Mbwa mwenyewe jirani, yes, unasikia anaitwa Piki Piki, kumbe yes, wewe unajua jina lake, ila yeye hajakuzoea, anaweza akakung'ata. Kwa kumjua is not a solution, kikubwa ni kuweza kuingia na mfumo bora kabisa ili kuweza kuhimili mchezo huo. Wanacheza na timu ambayo ina record nyingi sana katika michuano hii, yaani ni wazoefu au wabobezi, au unaweza kusema ni watu ambao wamezoea, kwa ni kitu ambacho ni cha kawaida kwao. TP Mazembe kushinda dhidi ya Yanga is not a story.
Story ni Yanga kumfunga TP Mazembe. Kwa ninachomaanisha mimi, lazima Young Africans wazitafute alama tatu kwa uvumba katika uwanja wa Mkapa.
Nikikupa nafasi sasa, upo karibu na Nabi wakati huu, pengine kikosi ambacho nakifikiria pengine kinaweza kikampa game TP Englebert Mazembe kwa ukubwa wake, ni nani aanze na nani amalize?
Sipendi kuingilia majukumu ya coach kwa sababu kwanza yule amenizidi vitu vingi sana kwenye kujua mpira. Nabi amesomea sana mchezo wa soka. Sisi wengine ndo tunaanza kujifunza au kuzidi kujua mchezo wa soka. Ila mimi natamani kuna eneo chache sana I wish to see some changes. Kidogo tu. Natamani kuona Farid Musa akianza. Hiyo ni eneo la kwanza. Kwa nini? Unakutana na timu ngumu. At least Farid ameonyesha kwamba anaweza kusaidia timu kwenye kushambulia, anaweza pia kurudi kwenye kukaba. Kwamba anaweza at least akatengeneza balance katika timu zote mbili. Mimi natamani wing zote acheze Lomalisa pamoja na Juma Shabani, yani zile fullbacks. Kwa nini? With due respect kwa Kibwana Shomari, ila hii ni michuano mikubwa. Alafu ukiangalia experience, exposure ya wachezaji wawili ni kubwa kuliko Kibwana Shomari. Na naamini kwamba kama unakutana na timu ambayo iko very solid, you need watu ambao wana uwezo wa kupambana. Lomalisa ameonyesha energy kubwa sana. Ni moja ya fullback ambaye nimemtazama, ni bora kwenye kudefend, ni bora kwenye kupandisha timu, kwamba he's seen, anaonekana. Na pia Juma Shaban experience ambayo alikuwa nao na AS Vita, inawezekana ni kama vile kuna kauzito umeongezeka, ila bado naamini mchezo huu unamhitaji sana. Na eneo lingine natamani kumuona Bangala akicheza katika eneo la midfield. Yaani acheze katika namba 6 ili kuweza kutengeneza uimara katika eneo la kiungo la Young Africans. Na nyuma I wish kuona ubora wa mtu kama inawezekana atafute, yani either beki mpya ambaye wamemsajili Young Africans, Mamadu kama atakuwa katika kiwango bora, au Mwamnyeto.
Mamadou Doumbia.
Kwa sababu gani? Ya faida ambayo uko nayo kwamba kuna mtu ambaye anaweza akasaidia timu hapa mbele, kwamba unaongeza mtu mwingine ambaye ana height katika eneo la ulinzi. Ukitazama safu ya ushambuliaji ya TP Mazembe, ukitazama maumbo kuanzia Mzambia alomsajili dirisha hili, ukiangalia na quality waliokuwa nao, bado naamini wanachezaji ambao wanahitaji at least kupata mtu ambaye ana uwezo akawa na mwili mkubwa. Na pia I wish to see Job on the pitch. Job, watu wengi watasema kuhusu height yake, mimi nasema kuhusu upambanaji wake. Huyu ni kijana ambaye ameamua kutoa mwili wake sadaka, kwamba the height is nothing kwangu. Mimi ananikumbusha mwamba mmoja anaitwa Nemanja Vidic. Hakuwahi kuwa mrefu, hakuwahi kuwa na umbo, ila alijitoa sadaka. Yaani unajitoa sacrifice kwamba yes, wewe una mwili ila I'll use my brain. Ndio pale ambapo tunarejea kwenye ile kauli ya Johan Cruyff, mpira unachezwa kichwani, ya miguu ni kitendea kazi, kwamba anything you do before miguu haijaamua, hebu fikiria anachokifanya ni sahihi. Kuna mtu ambaye nitamani angekuwepo ila ni majeruhi, Bernard Morrison. Watu wengi wanaweza kumuona ni mtoto mtukutu, ila ni mtoto mtukutu ambaye anajua namna gani utukutu wake unaweza kutumika. Bernard katika michuano kama hii ndio unaona kabisa kuna tofauti ya wachezaji wetu wa nyumbani na Bernard. The moments unahitaji individuality. You need not teamwork. Unahitaji individual brilliance. Yaani unahitaji mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi ya kwake mwenyewe. Kwa mfano last weekend unaona kabisa kwamba Young Africans walishindwa kuivunja ngome ya timu pinzani. Ila unaamini kabisa kama angepatikana mtu wa kufanya penetration ndani, kuna hatari ambayo angeiweka. Kwa mfano kuna ile moja ambayo alifanya Aziz Ki, afu baadaye kupiga cross akataka kumaliza mwenyewe. The moment unahitaji ile individuality skills, na mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, mtu ambaye anaweza akajitoa mwanga ni Bernard Morrison, kwa sababu kwanza Bernard ni mtu ambaye haogopi migongano. Bernard ni mtu ambaye haogopi kufanyiwa chochote ndani ya pitch. Mgongo unavyoweza, mfanyie foul unavyoweza, he will still own the ball kwenye miguu yake.
Naitwa Golden Boy, alikuwa ni Lilian Mukulu ambaye alihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwenye kukuchambulia ama kukunyambulishia kile ambacho kinakwenda kujiri kwenye michezo ya kutupwa miwili katika ardhi ya Tanzania, kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini pia Young Africans Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, kunguru hawa wa Lubumbashi Eri Tupwisa, ambao siku ya Jumapili watakwenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati mwingine, hii ni Bona TV, cha msingi.
Msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.